Anasema katika babu swaidi, mlango wa kuwinda. Idha arsalta kalbaka almukallab, pindi utakapomtuma mbwa wako almukallab, mwenye kufundishwa, fadhkur isma Allahi, litaje jina la Mwenyezi Mungu. Fa in amsaka alaika, atakapokukamatia wewe, yani atakapokamata juu yako, aikamata kwa ajili yako manake. Fa in amsaka alaika, ukamatia wewe, fa adraktahu hayya, ukamkuta huyo mnyama haya ni kwa hai, fadhbahahu, mchinje. Sawa eh? Wa in adraktahu kad qatala, na ukimkuta kad qatala, ameua, yani yule mbwa wako uliyemtuma wamkuta kamuua yule mnyama, walam yaakul minhu, na ili hali hakula katika mnyama yule, fakulhu, kula. Fa inna akhdha alkalbi zakatuhu, kwa sababu lile kamato la mbwa zakatuhu ndiyo chinjo lake. Sawa. Hapa maana ni kwamba ukimtuma mbwa wako kisha kamata, bismillahir rahmanir rahim, haya kamata, mfano wake, na mbwa ule akawa amefundishwa vizuri basi akienda kumkamata huyo mnyama kama ni paa, fa adraktahu hayyan, ukamkuta yule mnyama yule paa yuko hai, fadhbahahu, mchinje, alafu ule. Wa in adraktahu kad qatala, na ukimkuta kad qatala, ameua yule mbwa, kamuua yule mnyama, walam yaakul minhu, na wala hakula kutokana na mnyama yule, basi fakulhu, kula. Fa inna akhdha alkalbi, hakika kamato la mbwa zakatu, ndio chinjo lake. Sawa. Kwa sababu hapa hadithi tuliyotoka nayo ilikuwa inasema fa in akala, akila, fala taakul, usile. Kama unakuta ule mbwa wako mwenye kufundishwa umemwambia kamata, bismillahir rahmanir rahim, halafu akuta kamkamata, lakini wakuta yeye anakula tena kwa sherehe kabisa, ukagundua kula kule anakula yeye mwenyewe, basi anasema fala taakul fa inni akhafu, yule anasema Mtume, kwa sababu mimi naogopa an yakuna kuwa innama kasi mingineyo amsaka ala nafsi, huyo amekamata kwa sababu ya nafsi yake, sio kwa sababu ya vile ulivyomtuma. Haya, wa in khalafaha kilabun min ghairiha, na atakapochaikana mambwa wengine yani wakichaikana na mambwa wasiyekuwa yeye, mambwa wengine ambao hajafundishwa, fala taakul, usile. Fa innama kasi mengineyo, aika si mengineyo samaita ala kalbika, kwa sababu wewe umepiga bismillahi juu ya mbwa wako, wala mtusami ala ghairihi, na wala hukupiga bismillahi ala ghairihi, juu ya mbwa mwingine. Hapa tunapata faida ya kwamba kama mtu anamfundisha mnyama wake vizuri, akimwambia hisha kamata, bismillahi rahmani rahim, anakwenda anakamata, na akikemewa anakemeleka, akiambiwa acha na anaacha, akitumwa anatumika. Mbwa kama huyu mwenye sifa hizi akikamata kitu, hata kama utakikuta kimeshakufa, muda wa kwamba unakuta ameking'atang'ata kwa sababu ya kule kugombana nacho ili akiue au aweze kukidhibiti, basi ni kwamba sheria yasema unaweza ukakila kile kitu hata kama unakikuta kimekufa. Lakini sharti yake usimkute yule mbwa amechanganyikana na mambwa wengine ambao huna uhakika kama Wana ujuzi, wana elimu kama ile ambayo umempa mbwa wako. Sawa eh? Haya.